Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Rose Aloisi. Mimi kuna mtoto wa rafiki yangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Tatizo lilianza tangia akiwa form 6, linaleta shida.
Ndio.
Wakati alipomaliza form 6 aende chuo, anaenda chuoni, anafika anakaa wiki moja anarudi nyumbani. Ikawa ile hali inamtokea. Hiyo sehemu nakofanyia kazi, anaweza kapita apite kwenye zile njia zinazotakiwa kupita kwenye mageti. Anapita njia ambayo ina msitu, anaweza kapita ili msimuone, akazunguka akapanda gari kaelekea sehemu za Moshi.
Kwa nini anafanya hivyo?
Ni ile hali iliyokuwa inampata.
Aha.
Amekuwa akitumia dawa, amepimwa akaambiwa ni msongo wa mawazo. Ile hali ikawa inaniumiza mimi kama mzazi na mimi na mtoto kama yeye. Nikasema, mbona huyu kama ule mtoto wangu anapata shida? Inafika mahali sasa anaanza kutafutwa, amepitia wapi, alipita hapa, alipanda gari, akikosa nauli kama hajalipa anashushwa Kikatiti, anashushwa Momela, anarudi kwa miguu mpaka sehemu ya Makumira pale. Hiyo hali ikaendelea. Mwishoni nikamfuata rafiki yangu nikamwambia namuomba mtoto. Akaniambia tumehangaika naye tumechoka, kila akifika chuoni wiki moja anarudi mwaka wa pili, huu mwaka wa tatu ambao ni mwaka huu anatakiwa kwenda chuo lakini inashindikana. Nikamwambia nipe tu mimi niende naye ninakosali. Wakawa na shaka sana. Nikamwambia naomba tu unipe mtoto.
Mwisho alikupa au hajakupa?
Mwisho akanipa baba askofu.
Ikawaje tende?
Nikaja naye hapa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yaani jambo Mungu alilofanya, yule mtoto amepona. Nimekuja naye hapa lakini kwamba ni muoga muoga, amekaa pale. Ameenda chuoni mpaka sasa hivi tangia mwezi umeisha, hana shida.
Hana shida yote. Pe Yesu makofi. Anaitwa nani?
Anaitwa Nilumba.
Numba.
Nilumba.
Hiyo jina wewe muite mwenyewe. Muite atupungie mkono namna hii.
Anaogopa yule.
Anaogopa. Tupungie mkono hivi Numba. Kako wapi?
Yule pale.
Si usimame, stand up please. Tu, si huyo. Punga kama mkono kako hivi. Haya ndio huyo. Mpe Yesu makofi. Barikiwa sana mama. Barikiwa sana.